Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Instastory. Jina langu ni Virichie kutoka Thinkers TV. Karibu sana katika kipindi kingine ambacho tunakuletea story mbalimbali zilizo trend katika mitandao ya kijamii hapa hapa Tanzania na nchi jirani. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, endelea kucomment na kulike. Story yetu ya kwanza leo tunamtazamia Jasiri mwongoza njia, si mwingine bali ni marehemu Ruge Mutahaba ambaye alifariki mwaka jana Februari 26 akiwa South Africa, ambapo leo huko kwao Bukoba, kijiji cha Kambare Kizuru Kagera huko Bukoba, leo ameweza kufanya kumbukumbu yake ya tangu alipofariki, katimiza mwaka mmoja sasa tangu jasiri huyo mwongoza njia alipofariki dunia. Na imehudhuriwa na watu tofauti tofauti, wasanii pamoja na kundi zima la THT ambalo alikuwa akiliongoza marehemu Ruge Mutahaba. Pia limeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na wa kitaifa. Vile vile watu tofauti tofauti wameweza kupost katika mitandao ya kijamii wakitaka kuendelea kumpa rest in peace Ruge Mutahaba, wengi wakiongea mazuri yake, wakikumbuka ni vitu gani ambavyo aliwahi kuwafanyia enzi za uhai wake. Endelea kupumzika kwa amani Ruge Mutahaba, mbele yako nyuma yetu. Story yetu ya pili leo tunamtazamia mwanamuziki mwingine nguri kabisa kutoka kundi la Navy Kenzo, Aika, ambaye ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram akimposti yeye pamoja na mpenzi wake Nariri, ambapo amewashauri watu kuendelea kufanya mambo yao na kuacha kufuatilia vitu visivyowahusu, ambapo ameweza kucomment kwamba watu waendelee kufanya mambo yao, waweze kujali afya zao na kufanya kazi kwa bidii, mambo mengine ya mitandao hayawahusu. Vile vile katika stori yetu ya tatu leo tunamtazamia mwanamuziki maarufu mwingine hapa nchini Tanzania kwa maarufu kama Zeddy Anto, ambaye alifanya vizuri huko nyuma na mpaka sasa anaendelea kutoa ngoma zake tofauti tofauti, ambapo Zeddy Anto aliibuka katika mitandao ya kijamii yeye pamoja na Video Vixen ambaye aliwahi kufanya naye katika ngoma yake huko nyuma, wimbo ambao unajulikana kama Binti Kiziwi, ambapo mwanamke huyo akisadikika kwamba ni alikuwa mke wake Zeddy Anto enzi hizo za hapo nyuma kidogo, ambapo mwanamke huyo alipata matatizo huko nje ya nchi, ambapo amerudi hapa Tanzania, ambapo wameonekana wakiwa pamoja na Zeddy Anto kasema kwamba dada huyo sasa hivi amekuja na muonekano mwingine, amekuja na ujio mpya na anataka kumweke katika game. Je, tutegemee kitu gani ambacho Zeddy Anto anaweza kukifanya kingine kizuri kama kile alichokifanya katika ngoma yake ya hapo awali ya Binti Kiziwi? Vile vile katika ukurasa wake wa Instagram Zeddy Anto ameweza kuposti kwamba kaachilia audio yake ambayo unaitwa wimbo wa Nichape. Hivyo ni kitu kizuri ambacho tunaendelea anaweza kukifanya kwa sababu tunavyoona hapo wasanii wengi ambao wamefanya ngoma zao huko nyuma na sasa hivi wengi wanaendelea na game, wengi wameacha. Hivyo ni kitu kizuri. Pia katika story yetu nyingine ya Insta leo tunamtazamia Dr. Nguri kabisa ambaye watu wengi wanamfahamu Dr. Mwaka, ambapo ameweza kutrend katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii akionyesha kwamba ni namna gani anavyoishi na familia yake. I mean kwamba ana wanawake, ana mwanamke zaidi ya mmoja na wanawake wawili, ambapo pia anakumbe kuna mwanamke mwingine ambaye ni mke wa kwanza ambaye kwa maelezo ya Dr. Mwaka kwamba mke wake huyo yupo South Africa. Maneno mengi yamezua mitandaoni kwamba si kweli anaeti, kwamba hawezi kuishi kwa karne hii, watu hawawezi kuishi kwa namna hiyo. Lakini Dr. Mwaka ameweza kukanusha na kwamba familia yake inaishi kwa furaha. Pia kulikuwa kuna tuhuma tofauti tofauti kwamba mke wake wa pili huyo amewahi kuwa na ndoa ya Kikristo, ambapo ameacha ndoa yake na kumfuata Dr. Mwaka. Lakini pia Dr. Mwaka ameibuka na kuweza kuikanusha story hiyo kwamba mke wake hakufata pesa bali amefata mapenzi, na hivyo kwamba hata huko alikotoka mali pia zilikuwepo, lakini kwa nini bado leo yuko na yeye? Ni miaka kadhaa sasa wapo katika ndoa yao. Hivyo watu waache kuzusha maneno ambayo hawayajui. Japokuwa pia kuna comment tofauti tofauti za wananchi wakisema wanawake hao wa Dr. Mwaka wanapenda sana kuvaa sare, na Dr. Mwaka akasema hiyo ni lifestyle ya wake zake na wote wanapenda kufanya vitu hivyo. Hata wanapofanya shopping zao tofauti tofauti wanapenda kununua vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo watu waache kusema vitu wasivyovijua. Katika stori yetu nyingine ya leo ya Insta tunakuletea wachekeshaji wengine ambao wanafanya vizuri sana katika game hapa Tanzania katika upande wa uchekeshaji.
Tukimzungumzia Dulvani pamoja na mkali wenu, ambapo tumeona watu wengi wakisema kwamba staili yao ya uchekeshaji kama wanaishiwa idea hivi, lakini hatuwezi jua kwamba ni kweli wanaishiwa idea au ni kitu ambacho kina uhalisia. Wameweza kuonekana tofauti tofauti katika picha zao, wakifanya show zao, wakijiposti, wakivaa muonekano wa kiwanawake, yani wanafananishwa na wanawake. Wapo wanaosema wanapendeza, wapo wanaosema wanakaraishwa, waache mambo hayo bwana. Lakini pia msanii kati ya hawa wawili mkali wenu ameweza kuwashukuru mashabiki zake kwa kuweza kufikisha 1 million followers katika Instagram page yake. Hivyo ni kitu kizuri kwa msanii kufikisha followers kama hao. Big up sana kwake. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kulike na kucomment, usisite. Hadi next time, ni mimi Virichie kutoka hapa Thinkers TV. Bye bye.